Ibilisi akapinga akasema, hapana, hii rai mimi siafiki. Hivi mnaonaje mkiwa mtamfunga huyu, watu wanavyompenda, alivyokaa katika nyoyo za watu, wasikie leo umemfunga, bila shaka watatoka waje wamfungue, na wakimfungua watakupigeni na ninyi. Tafuteni rai nyingine. Sasa Ibilisi amekuwa shekhe tena, amekuwa ndo mwenyekiti yeye wa kikao, anakubali jambo na kupinga. Mwingine akasema mimi naona tumtoe, tumfukuze hapa mjini, tumpeleke vijijini huko mashambani huko, akienda huko tutapumua sisi na fujo zake. Ibilisi pia akasema hapana, huyu mkimpeleka vijijini kwa maneno yake mazuri, lugha zake tamu, akienda huko atawalingania wale watu, watamsikiliza, atatengeneza jeshi aje kukupigeni. Tafuteni rai nyingine. Abu Jahal alivyoona rai zote zinapingwa akasema mimi nina rai, na rai hii naona hamjaigundua wote. Mimi naona tuwatafute vijana shupavu, vijana mahodari. Kila kabila atafute kijana mmoja hodari, kijana ambaye yeye ni shupavu, ni mkakamavu. Yani kwamba vijana wa zamani walikuwa na sifa wawindaji, wakulima, wafugaji. Ukiwa na sifa hizo wewe ni shupavu, mkakamavu wewe. Hao wapewe upanga. Vijana wa zamani, si wa sasa. Vijana sasa watu tunasema kijana sasa unamkuta anatembea naye kalegea. Hovyo kabisa, ufai wewe. Ufai kabisa. Kijana kama alivyosema wale, laisa alfata man yaqulu kana abi. Kijana ni aibu kubwa kusema babangu alikuwa, babu yangu alikuwa, mjomba wangu alikuwa, aibu. Ndio maana utakuta wale wazee wa zamani, kijana hakulii mjini, lazima akashike jembe kule kijijini kule. Lakini hao ukiwaambia wanasema mjini akae nani? Hawa watakujadili hawa. Sasa basi wakatafutwa vijana hao. Vijana kila mmoja akapewa panga, akasema hekima yake ni kwamba kila kabila la Kimaka litoe kijana mmoja, wamvamie usiku Muhammadi, wamuue, na kumua kwenyewe wote waende wamkate mara moja.